Kwa hiyo Kamishna General ataandika barua kwa wakuu wa mikoa, atawapa nakala wakuu wa wilaya kwamba hawa wajasiriamali wanaohusika gharama mapato anayoyapata kwa mwaka yasizidi milioni 4, wasije wakaingia mle watu wenye mamilioni mengi halafu wakakwepa kodi. Kwa hiyo hili mkalizingatie. Kwa hiyo Kamishna General atatoa ufafanuzi. Ni kwa mama lishe, mama nani, babalishe, mtu anakuta anauza vidagaa vyake vichache, faida yake ni kidogo, hatakiwi kulipa kodi. Kitambulisho hiki yeye ataenda kuuza mahali popote, anaweza akatoka Mtwara akaenda akauza Tanga, akaenda akauza Bukoba, ili hawa watu wafanye biashara na wao watajirike. Lakini sio yule ambaye atapigiwa hesabu yake izidi zaidi ya milioni 4 kwa mwaka. Kwa hiyo ni hawa wajasiriamali ambao tunataka kuwainua. Kwa hiyo hata wakiwa milioni 1, wakiwa milioni 2, milioni 3, hamna tatizo. Kwa hiyo ninyi kagaweni hivi vitambulisho, vikiisha tu vitakuwa vimeshatengenezwa vingine, vimeshaandaliwa vingine, watawaletea ili kusudi hawa wajasiriamali wafaidi na matunda ya nchi yao, wafaidi pia na maelekezo yenu mnayoyatoa ambayo wakuu wa mikoa mmekuwa mkiwalinda sana wajasiriamali katika maeneo yao, pamoja na wakuu wa wilaya na kadhalika. Sisi wote twende pamoja. Mimi nawashukuru sana tena kwenye hili na Mungu awabariki sana.